Fokee mke wako, mwache Tanasha, mwache Diamond Platnumz enjoy. Au sio bwana? Wewe una maisha magumu, tulia. Afu anasema eti oh, show mbovu mbovu, show ndogo, show ndogo ile ile show VIP kiingilio 30,000 tu 20,000. Why? Yeah, bwana Mwijaku why? Sasa na ile ni ugonjwa unaitwa mhaho. Unaitwa, unajua mgonjwa huo? Huo ugonjwa unaitwa mhaho, ndio anao Mwijaku. Ugonjwa wa kuhaha, mtu unahahuka. Umeona bana, kwa Mwijaku pale anahaha. Ana ugonjwa unaitwa muhaho. Angemwacha Diamond. Diamond ni mtu wetu, Diamond ni kiongozi wetu, Diamond ni bosi wetu, Diamond anatuongoza mbele, anatuletea riziki, tunapata riziki vijana, maisha yanaendelea, familia zetu zinaendelea. Umeona bana? Hivi mimi nilikuwa nakaa na wife, ninakaa na watoto wangu, nitaka niwabadilishe dini, tuhamie dini ya bwana Diamond Platnumz. Yeah, hiyo sio mbaya, hiyo sio mbaya hiyo. Kubadilisha dini, familia mkaenda kwenye mkafuata mienendo ya tajiri. Yeah. Yeah.
Okay, na hivi karibuni tunaona kwamba umetoa video yako ya Shusha na inafanya vizuri sana. Idea ya ile video ilitokaje yani?
Idea kila kitu ni Diamond. Kwa sababu yeye ndo alikuwa anajua atalipa shilingi ngapi kwenye hiyo video. Kwa hiyo yeye ndo alipanga nini kifanyike, watu wavaaje na kila kitu. Mimi nilitulia zangu nyumbani na kuna kitambi nasubiria bwana mdogo. Kwa sababu Diamond pamoja ni bosi wangu, lakini bwana mdogo akinitengenezea mazingira ya mimi kuja kukamata kijiji. Umeona bana? Na ameweka hela zake na umeona mama, video ni nzuri mpaka leo hii tunavyoongea mimi na wewe iko trending namba 2 baada ya kuondolewa na Zuchu, na nimelalamika sana kuhusu Zuchu, lakini sasa hakuna namna, kwa sababu mtu kama anakuzidi nguvu inabidi ukubali, hata kama ni mwanamke, kwamba bwana huyu unaona utawala wa wanawake umetaradadi bwana, sasa nitafanyaje? Kwa niko namba 2 pale nimetulia, namshukuru bwana Diamond kwa kila kitu, idea mpaka siku ya kuachia video ni yeye.
Watu wanasema kwamba video imekaa ki-Freemason sana.
Sasa ina ubaya gani kama imekaa kifreemason? Kila kitu kilichowekwa kifreemason kimelipiwa. Ukiona mtu amepakwa rangi ya kifreemason, hiyo rangi mpaka rangi kalipwa hela kumpaka huyo mtu rangi. Wazungumzie fedha, waache kuzungumzia mambo ya kishetani shetani, wazungumzie fedha iliyotumika mle ndani basi. So kila kitu kimelipiwa. Au sio bwana? Ukiona mtu wa kupaka rangi anahangaika, mtu wa makeup anapata muhaho, ujue anahaha kwa sababu amelipwa. Yeah.
Na tayari tunaona 2021 imeshafika Baba Levo. How wasanii wenzako kama Rayvanny na Mbosso tayari wametangaza kutoa album zao.
Na ameshatoa Rayvanny ndio ya hapa Sound of Africa.
Like yes, wengine tayari Rayvanny tayari ameshatoa yes, Sound of Africa. Yes, na wewe bado hujafikiria kutoa album yako?
Yeah, Sound from Africa. Mimi nasubiria Diamond atoe na mimi ndo nitoe. Umeona bana? Mimi niko nyuma ya Diamond pale stoki. Akila anapoenda akitoa Diamond album, mimi nitatoa EP kwa sababu nataka nitoe na video zake. Sasa siwezi kutoa album kama Rayvanny nyimbo 23, kushuti video 23 sio mchezo mama. Kwa hiyo nitatoa EP Diamond akitoa album. Kwa namsubiria kwanza tajiri atangulie, mimi kiherere wake niko nyuma. Yeah.
Pia Baba Levo ilisemekana kwamba Freddy Vunjabei anataka kukupeleka wewe South Africa kwenda kufanya video.
Yeah. Fred Vunjabei ameniahidi kwamba nitafute wimbo mmoja ambao yeye ataugharamikia kwa ajili ya kwenda South Africa, kwa ajili ya kwenda kushoot video na kila kitu kitakuwa kiko juu yake, kuanzia tiketi za ndege kusafiri mpaka South Africa, kulipa madirector na kila kitu na mpaka kurudi hapa. So niko katika mchakato wa kuweza kumpelekea nyimbo karibia 5 achague yeye mwenyewe ambaye atafeel kuweza kuilipia. Hii ni bahati na haya yote yanatokea kwa sababu unapokuwa uko karibu na Diamond au sio bana, mpaka matajiri wenzake na wenyewe wanaona bora wakusupport. Sababu Fred Vunjabei ni mtu mwenye hela nyingi au sio bana. So akini support mimi kidogo nasema ishara namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho nimekipata. Yeah.
Na unaonekana ukiwa karibu na Freddy Vunjabei yuko too much money.
Yeah.
Lakini pia Uchebe naye anaonekana yuko too much money pale ana roll roll.
Yeah.
Haijawahi kutokea siku mkapiga story kuhusiana na ambayo unasema ni dada yako Shilole?
Nani? Sasa hii mambo ya Uchebe na Shilole mbona vishapita hivyo? Hivyo vina issue gani? Kila mtu asha move on na mambo yake. Shilole asha move on na kameramani, yeye ana move on sijui na watu gani, mara amebadilisha, mara huko. Kila mtu asha vishasambaa. Kwa sisi sasa hivi kila mtu ana concentrate kwenye kazi zake. Mimi siwezi concentrate na mambo ya Shilole. Sasa hivi Shilole tuko katika ngoma ambayo tunaandaa ngoma ambayo anafanya international collab na msanii wa kike kutoka Marekani.
Niko katika kumwandalia ngoma ambayo tutaituma msanii wa Marekani aingize verse, lakini pia kuna ngoma nyingine anafanya msanii kutoka Jamaica. Kwa hiyo still sisi hivi tumefocus zaidi kwenye kazi zaidi. Shilole sasa hivi nampeleka international. Sitaki awe hapa hapa lokoloko tu afanane na hao wengine wakina Gigy Money, nataka aende international. Mnaelewa vizuri? Marekani, Jamaica, biashara imekwisha. Yeah.
Kidogo yuko na Romy 3D, unahisi watamatch na kuweza kuishi kwa muda mrefu, ikizungumziwa kwamba hakai muda mrefu sana na
Nani Shilole na Romy 3D sijui kama watadumu kwa sababu siko ndani ya mioyo yao, lakini tunawaombea wadumu kwa sababu kama wameshapendana na wanataka kufunga ndoa, tunaombea ndoa idumu. Vikivurugika tutajua nani ambaye kaleta vurugu mechi, au sio bana? Na tutasema vile vile, lakini kwa sasa hivi tunaombea waweze kudumu, mapenzi yao yaweze kuendelea, Shilole apumzike, sababu anapenda sana kupumzishwa, apumzishwe, maisha yakae vizuri. Yeah.
inawezekana ukawa tayari umeshazungumza sana, lakini leo kupitia Trend TV nataka useme chochote tu kumhusu Diamond.
Okay. Nizungumze wazi, Diamond Platnumz pamoja na mapungufu yake ya kibinadamu kwa watu wengine, lakini kwa mimi ninavyomuona ni mtu mzuri sana. Ni mtu ambaye anatenda mambo mengi mazuri kuliko hayo mabaya ambayo watu wengine wanayasema. So hatuwezi kufuta mema yake kwa sababu ya baya moja au kosa moja alilofanya na kila kitu. Mimi kwangu mimi, au sio bana, mimi naona anafanya mazuri karibia yote, au sio bana. Namuombea aendelee kuwasaidia watu wengine kama alivyonisaidia mimi, ili watu wengine na wenyewe waweze kufanya vizuri. Wapo wasanii wana vipaji, lakini nadhani hawajapata tu mwongozo mzuri wa kuweza kufanya vizuri zaidi, au walifanya vizuri zamani lakini this time wamedrop. Hawainue wakina Chidi Benz, Professor J, si nani, au sio bana, unakuta mtu ana hela lakini hana mwongozo mzuri. That is, yeah.
So far Baba Levo, hivi karibuni Diamond alionekana kukupatia wewe gari na inasemekana kwamba gari hilo umeliuza, unataka kujenga nyumba.
Yeah. Yeah.
Ni kweli?
Yes. Unajua watu wengi wanazungumzia sana. Ukweli ni kwamba, nikwambie tu ukweli kama Trend TV. Gari ipo na tunaipimpu zaidi, lakini tumeanza na ujenzi wa nyumba kwa sababu nilikuwa nataka kuliuza, wakanizuia, akanizuia akasema hiyo hela ambayo nataka kuna nili kuongezea kwa ajili ya kujenga tutakupa. Sasa vitu vinashuka tu. Yeah, lakini nilikuwa naliuza kwa sababu gari ni langu. Nishakabidhiwa, naliuza kwa sababu nataka nihakikishe najenga nyumba Kigamboni ambayo hamna msanii yote ashai kujenga. Yeah.
Baba Levo, kwa kumalizia, watu wanasema kwamba yani Diamond ameshikilia sana maisha yako.
Yeah. Sasa yeye na ubaya gani? Diamond ameshikilia, yeye ndo bosi wangu. Yeye nafanya kazi wa Wasafi FM, yeye ndo ananilipa mshahara. Unaelewa bana? Nafanya music, yeye ndo kalipa video. Nilikuwa natembelea pikipiki, yeye ndo kanunua gari. Sasa kwa nini nisiseme ameshikilia? Ameshikilia maisha yangu kwa sababu ananisaidia kwa kila kitu ambacho nachokifanya. So ndio maana namshukuru kila siku. Ndio maana umeona hawa kina Mwijaku kina nani wakimsema vibaya, mimi nikiwa nyumbani nasikia roho inachafuka. Natamani nimtafute Mwijaku popote, nimnase hata vibao, kwa sababu anakuwa ni ukosefu wa nidhamu. Huwezi kumsema tajiri ovyo ovyo, unamzungumzia tajiri ovyo ovyo, au sio bana? That is not good. Au sio bana? Mtafute popote, hata nimlambe hata vibao viwili, ili huo ugonjwa wake wa mhaho umtoke. Maana yake ana ugonjwa mpya unaitwa mhaho, yuko ana haha. Mwijaku ahaha ndio kichwa cha habari kinatakiwa kiwe pale. Mwijaku ahaha. Tumemaliza mama yangu. Mimi nashukuru sana Trend TV. I'm happy tumekutana mabinti wazuri na mahipsi. Wewe naye ujitahidi kula ndugu yangu unenepe, maana yake naona unakula chipsi sana lakini mwili umekataa njia.